Kwingineko mtazamaji, polisi huko Nyacheki katika kaunti ya Kisii wanachunguza kisa ambapo msichana mmoja wa kidato cha pili alidaiwa kudhulumiwa kimapenzi na mjombake baada ya kushawishiwa kwa shilingi 1,000.
Visa vya dhulma dhidi ya watoto wa kike na wa kiume vinaendelea kuongezeka nchini licha ya jamii kutakiwa kuwa macho na kuwalinda watoto. Kisa cha hivi punde ikiwa ni kutoka kijiji cha Kimaruri, Gatundu Kusini, ambako mchungaji mmoja anadaiwa kuwalawiti wavulana watatu.
Ndio mtu anajiita pasta. Yenda na anakujaga pale kwa shule. Unajua hapo kuna kuanga na vijana wengi sana na hakuangi aja na wasichana. Sasa unashindwa mtoto wako utampeleka hapo akacheze hiyo mpira na huyo pasta akikuja.
Mchungaji huyo wa kanisa la Mispa ambaye pia ameoa na ana watoto wawili anasemekana kuwanunulia soda watoto hao na kisha kuziweka dawa za kuwalewesha ili kupoteza fahamu kabla ya kuwatendea unyama huo.
Amekuwa na tabia ya kulip wavulana. Tunaona ya kwamba vijana wameanza kuogopa na vijana wameanza kutia shaka wakati wanatumwa madukani na wazazi wao, kwa sababu amesika wavulana wengi sana. Na tunaona ya kwamba sheria isipochukuliwa, huyu Pastor Obadia ataharibu vijana wetu sana.
Waathiriwa sasa wakitafuta haki. Wazazi wanasema wanahofia kuwatuma watoto wavulana kwenye duka. Naibu chifu wa sehemu hiyo Patrick Shege amewataka wazazi kuwa waangalifu zaidi. Huko Kisii, polisi katika kata ya Nyacheki, kaunti ndogo ya Nyamache, kaunti ya Kisii, wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa ambacho mwanafunzi wa kidato cha pili alidhulumiwa kimapenzi na mjombake ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari baada ya kumshawishi kwa shilingi 1,000. Chifu wa sehemu ya Rigena John Nyaega anashirikiana na polisi kuhakikisha msichana huyo anapata haki.
Na mwenye anasikia hii wajue ya kwamba hii ikifanyika wasifiche, watuambie, tuwapatie direction.
Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.